On trending sasa hivi, taarifa ambayo inazungumzwa kwenye mitandao ya kijamii ni kumhusisha mtangazaji wa Clouds FM Meena Ally, ambaye taarifa ambazo zinahusishwa ni kuna video ambayo ilikuwa inasambaa kwenye mitandao ya kijamii ikimuonesha kumuhusisha au kumtaja kama Meena Ally kwamba ndiye ambaye alikuwa anaonekana kwenye hiyo connection ambayo ilikuwa inasambazwa kwenye mitandao ya kijamii. Kwa wewe Swaiba ambaye unaendelea kufuatilia kupitia kwenye YouTube channel. In fact, moja kati ya vitu vikubwa ambavyo vinazungumzwa ni hivyo. So baada ya hiyo video ambayo inatajwa kuwa ni Meena Ally kuweza kusambaa kwenye mitandao ya kijamii, Meena Ally amekuja kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram na kukanusha sehemu ya hiyo taarifa ambayo inaonekana kuweza kuzungumzwa kwenye mitandao ya kijamii, na ameikanusha akasema kwamba si yake hiyo video, na ameandika ujumbe mrefu zaidi ambao naomba nikusomee wewe mtazamaji ambao unatizama Right About Now kupitia hapa kwenye YouTube. Anasema sio mimi. Awali ya yote ningependa kuwapa pole familia yangu, mashabiki, wafanyakazi wenzangu na wadau wangu kwa mshtuko wowote walioupata kutokana na kadhia hii. Anaandika hapo kutokana na sehemu ya kadhia ambayo inajaribu kuweza kuzungumziwa katika mitandao ya kijamii ya by the way, kadhia, kuna video ya utupu inasambazwa mitandaoni ambayo inaonyesha kwamba yeye kama Meena Ally anatajwa. Anapenda kuwa taarifa Tanzania wenzake kuwa msichana aliyoko kwenye video hiyo sio yeye, sio mimi, na sihusiki kabisa na maudhui hayo, ni mtu au watu walioisambaza na kuandika jina langu. Kama raia, mfanyakazi na mdau wa kazi mbalimbali, na heshimu sheria za nchi, brandi yangu na muhimu zaidi utu wangu. Ninaandika haya kwa sababu si tu nafananishwa na msichana aliye katika video hiyo, bali pia kuna mahali kwenye video hiyo imeandikwa jina langu. Na wasihi wa Tanzania wenzangu wasihusike katika kuisambaza hii video zaidi, kwani tayari nimeshafungua kesi na upelelezi unaendelea kumtafuta aliyeisambaza na kuihusisha na jina langu na kampuni ninayoifanyia kazi ya Clouds FM TZ. Nichukue nafasi hii pia kukemea vikali vitendo hivi vya udhalilishaji mtandaoni ambayo ni kinyume na sheria za nchi na utu wa kibinadamu. Sina shaka tutashirikiana na mamlaka husika kukamata wote waliohusika na kitendo hicho. In fact, huu ni ujumbe wa Meena Ally ambao unazungumza kuhusiana na kukanusha video ambayo inatajwa kuwa ni video yake katika mtandao wa kijamii wa Instagram ambayo imesambazwa kwa kiwango kikubwa sana na hata dada wa taifa Mange Kimambi in fact aliweza kuzungumza naye kuweza kuandika kitu kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram akihusisha sehemu ya taarifa ambayo inaonekana kuzungumzwa kupitia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. So Meena amekanusha hiyo taarifa, na wewe kama mtazamaji inabidi uweze kuipokea kwenye eneo stahiki zaidi kwamba si yeye kwenye videos ambayo ameweza kuonesha kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Una maoni gani kuhusiana na sehemu ya taarifa na hiki ambacho Meena amekizungumza? Niachie maoni yako hapo chini na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare.